Ni fahari kwa Watanzania kutumia anwani ya internet inayoishia na .tz. Sasa hapa wamekutana wote wa kutoka Afrika na sehemu nyingine mbalimbali, ambao kila nchi inatunza rajisi yake. Kama nilivyosema, nimetoa mfano wa Kenya wanatumia .ke na Afrika Kusini wanatumia .za na kadhalika. Sasa nitaka tu niseme kwamba sisi Tanzania tuko nyuma sana. Inawezekana ni kwa sababu mambo mengi hatuelewi sana. Tunazoea tu kutumia .com, .hotmail, .gmail. Hizo ndo tumezizoea, lakini hizi sio zetu. Hizo zote tulizoziongea ni za wenzetu wa Marekani ama Waingereza. Sasa ni wakati umefika sasa, na sisi sasa tuna uwezo wa kutengeneza rajisi yetu, na tuna chombo ambacho kinashirikiana kati ya serikali pamoja na wafanyabiashara binafsi ambacho kinaitwa TISPAN, yani TISPA, yani Tanzania Internet Service Providers Association. Sasa hii inaunganisha wafanyabiashara na serikali katika kukiendesha hiki kikoa cha .tz chini ya TZNIC, yani TZ NIC. Sasa TZNIC, TISPAN pamoja na serikali ndio shareholder, yani wao ndio wanahisa wa TZNIC, na TZNIC ndio inayosimamia, ndio rajisi yetu ya Tanzania inayosimamia kikoa cha .tz. Kwa hiyo nichukue fursa hii na ndugu zangu waandishi wa habari tusaidiane, hebu tuwahamasishe Watanzania waachane na matumizi ya .com, Yahoo, Hotmail na kadhalika, kwa sababu tunawanufaisha mataifa ya nje. Katika kila huduma unayoitumia katika mtandao, yale mataifa ya nje yananufaika, ingawa wao sasa wamefikia kiwango ambacho hawahitaji tena mchango wa kila anayetumia, yani ada ya kutumia hawahitaji tena, kwa sababu mapato yake mengi sana, mapato yao mengi sana wanayapata kutokana na matangazo. Lakini sisi kwa sababu tunaanza, na tunapoanza matangazo hamna, hao wenzetu wa TZNIC wanategemea sana kuendesha hii shughuli kwa kutumia ada. Na hapo baadaye kama Watanzania wote tukajiunga na hiyo, masuala ya ada nayo yatapungua sana na pengine yasiwepo kabisa huko mbele tunakoenda. Lakini kwa sasa tunasema kwa mwaka unahitaji kulipa shilingi 25,000 tu. Lipa shilingi 25,000 yako kwa mwaka, unatumia kikoa chako cha .tz, na wakati huo unaijenga TZNIC yako, unakijenga kikoa chako cha .tz. Faida yake ni nini? Faida kubwa kwa kutumia kikoa cha .tz, naongelea kwa Tanzania, lakini baadaye tunaongelea haya mambo kwa Kenya na nchi zingine. Tuna promote maki hapa ni Afrika nzima na dunia nzima. Lakini nirudi hapa Tanzania. Faida yake kubwa ni nini? Faida ni kwamba mtu akiwa kwa mfano Australia anawasiliana na wewe, akiona mawasiliano yako yanatumia .tz, anajua huyu mtu yuko Tanzania. Lakini ukitumia .com hawezi kujua uko wapi. Kwa hiyo unaweza kumwambia mimi ni Mtanzania, nina address ya .com. Ni ngumu sana, anaweza kusema huyu jamaa ananitapeli huyu, nitakuwa na uhakika gani kumpata huyu mtu? Kwa hiyo kwa mfano kwenye biashara, unapoagiza vitu kutoka nje, unapofanya mawasiliano yote yale, ukitumia .tz inakusaidia sana kukutambulisha wewe kwamba wewe ni Mtanzania.
Hiyo ndio faida ya kwanza kubwa sana, inakupa uaminifu, inampa mtu imani kwamba huyu nayefanya naye biashara kweli ni mtu sahihi na yuko Tanzania. Sasa hii kwenye biashara maana yake ni kubwa sana. Ukiagiza gari kwa mfano, ukitumia .tz na ukatumia .com, jinsi wale wanavyokuona wewe ni tofauti kidogo. Ukitumia .tz anajua kweli huyu ni Mtanzania na address zako umezipeleka Tanzania, kwa hiyo anajua hii biashara ni genuine na ni rahisi kumpata kwa sababu kuna chombo chetu cha TISNIC ambacho kimemsajili huyu mtu. Kwa hiyo hata kama nitakuja kuibiwa, nitapeleka gari lakini ile hela hakuleta mtu au alileta alafu baadaye akaifuta wakati mimi gari nimeshampelekea, anajua kwa kupitia TISNIC atampata huyo mtu, na hivi kwenye masuala ya kisheria anakuwa hayana matatizo. Kwa hiyo ndio faida kubwa, ni kitu ambacho kitatusaidia sana kufanya biashara kama ambavyo wenzetu sasa wa Marekani, wa Uingereza, wa Japani na wengineo wanavyofanya biashara kwa kutumia vikoa vya nchi yao. Sijui kama mnanielewa. Sasa kwa bahati mbaya sana sisi Tanzania tuko nyuma sana. Pamoja na kwamba hiki chombo kimeanza karibu miaka mitano iliyopita, lakini mpaka sasa ni watumiaji 14,000 tu ambao wamesajiliwa kati ya watu zaidi ya milioni 45. Wakenya jirani zetu, pamoja na kwamba wao idadi yao ni ndogo, lakini walao mpaka sasa wana 60,000 watumiaji. Lakini ukilinganisha na nchi kama ya Ujerumani, yenyewe ina watumiaji milioni 16. Wanajivunia nchi yao, wanachangia uchumi wa nchi yao kwa sababu inasaidia sana kuhamasisha biashara. Kwa mimi niwaombe sana ndugu zangu tusaidiane kuhamasisha matumizi ya hiki kikoa chetu cha .tz, na wenzetu TISNIC wameshafungua website inaitwa karibu.tz. Ukienda kwenye website kule utaikuta hiyo. Ukiwe tafuta tu karibu.tz itatoka pale, itakuonyesha wote walioruhusiwa kukusajili wewe email yako. Lakini kama nilivyosema, ada yake ni shilingi 25,000 kwa mwaka, lakini vile vile kama ni mwanafunzi ni 12,000. Kwa hiyo nitaka niseme kubwa hicho. Sasa hiyo kama tunavyoiongelea .tz ya Tanzania, sasa hapo wamekutana madoti wengi duniani wako hapo. Tuna .tz, tuna .ke ya yo B, B .bj na kadhalika, Benin na kadhalika. Wamekutana hapa kubadilishana mawazo namna ya kuviendesha hivi vikoa vya ndani ya nchi, lakini vile vile kikoa cha Afrika. Tunataka tujiondoe kutoka kule Marekani tuje Afrika kwetu, na sio Afrika tu, tuje Tanzania kwetu. Hilo ndio lengo la mkutano, kubadilishana mawazo namna ya kuendesha hivi vikoa. Yeah, in fact tumetoa maelekezo, na tunapoongelea hao 14,000 unaweza kuona ni wachache, lakini ni wengi sana, kwa sababu kwa mfano tuna .go.tz. .go.tz ni mtumishi yoyote wa serikali anaweza akatumia hiyo, lakini kinahesabika kama kimoja. Kuna .mem.tz, ni watumishi wote wa Wizara ya Nishati na Madini wanatengeneza address zao kwa kutumia .mem.g.tz. Kwa hiyo sasa hiyo pamoja na kwamba kwenye kusajili ni moja hiyo, lakini wanaotumia ni watumishi wengi. Kwa hiyo utakuta wizara zote zimejisajili na watumishi wengi sana wameingizwa humo kama group. Na hii unaweza ukasajili kama group, lakini vile unaweza ukasajili kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kimsingi labda jibu la haraka ni kwamba watumishi wote tayari wameingizwa na wana fursa ya kutumia .tz kupitia ile ya wizara zao, taasisi zao walizosajili kwa ambapo ni kama group. Lakini Yuko baadhi ya watumishi nao wana sasa wanaondoka, watumie tu hii ya jumla ya wizara, lakini vile vile anasajili ya kwake binafsi. Wapo ambao wanajua kabisa 25,000 ukilinganisha na faida zake unazozitarajia, 25,000 kwa mwaka sio hela nyingi. Ingawa wengine wanasema mbona sasa Yahoo unapata bure. Ni kweli Yahoo unapata bure, lakini ni kwa sababu Yahoo inapata fedha nyingi sana kutokana na matangazo. Sasa sisi hatujafika huko kwenye masuala ya matangazo. Mpaka hapo tutakapojiimarisha sana, ndipo na sisi sasa tunaweza tukapunguza hizi gharama na hatimaye zikaondoka kabisa, kama mapato ya matangazo yatakuwa yanawezesha sasa kukamilisha uendeshaji wa hiyo nini. Kwa mfano sasa tunalazimika sana serikali kutoa ruzuku kwa ajili ya kuendesha hicho kikoa kwa sasa, lakini na uhakika tukihamasika wote tukatumia, hatimaye hiyo ruzuku haitakuwa haina haja tena, hiyo TISNIC itaweza kujitegemea na Watanzania tutajivunia internet ya kwetu. Hiyo gharama yamefanywa mahesabu, wamefanya mahesabu, wamesema kwamba kama itafikia watakaojisajili watafikia kwenye 100,000 kwa mfano. Wakifikia 100,000, TISNIC itaweza kujiendesha bila kutumia ruzuku. Kwa sababu kwa sasa tunaposema yeye anasema 50,000, lakini 50,000 anahesabia na ile hela ndogo inayotoka TCRA. Lakini hata na ile ya TCRA ni ruzuku nayo. Kwa hiyo tungependa sana ruzuku iondoke kabisa, hii ijiendeshe yenyewe, hasa ukijua kwamba hiki kitu hasa kinasukumwa na private sector, sekta binafsi. Kwa hiyo tukifika kama 100,000, kati ya 50,000 na 100,000, gharama zitaanza kushuka. Kwa sababu kipindi hicho sasa wafanyabiashara wengi wataona kuna umuhimu wa kupeleka matangazo yao mle, sababu tayari kuna watu wengi ambao wakipeleka matangazo yao wataweza wakatangaza bidhaa zao.
Sasa tusikize sasa TCRA.
Asanteni sana. Eh?